Mama Blessing. Mama Blessing. Hodi.
Ah, Dad.
Oh, mko hapa?
Dad, niko hapa.
Habari ya leo?
Salama.
Baba Blessing hapa?
Ah, ametoka kidogo Dad.
Oh, jana kuna viatu niliona.
Blessing, kama si ya grandpa.
Kuna viatu niliona nikasema niwanunulie.
Say hi to grandpa. Yeah.
Alafu mtapima tu.
Hi, Grandpa.
Hi, how are you?
I see your shoes. How will you tell Grandpa? It fit me. No, you haven't fitted first. It fits.
Wow.
Tell Grandpa thank you. Thank you, Grandpa.
You are welcome. Sawa, si mtamsalimia akikuja.
Ah, asante.
Haya.
Nashukuru.
Haya, karibu.
Yes, babe. Poa. Umeshindaje?
Nimeshinda poa.
Eh. Aya. Mko na viatu mpya mmetoa wapi?
Dad ndiye ametuletea viatu.
Dad. Amewanunulia viatu?
Mm.
Amewanunulia nyinyi wote wawili?
Unafanya nini? Ni nini unafanya?
Toa, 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 nimekwambia utoe.
Babe.
Yes. Kwa unataka kufunga mlango? Nani?
Dad.
Ah, yes.
Hivi viatu ni ndio umewanunulia?
Si ndio?
Umewanunulia kama nani, dad? Umewanunulia kama nani?
Kwani kuna shida?
Kwani mimi siwezi wanunulia, unawanunulia kama nani?
Kwani si ni watoto wangu, kwani kununua kuna shida gani?
Umewanunulia kama watoto wako, mbona hakuna zangu kama ni watoto wako? Ni nini mko nayo na bibi yangu na hamtaki kuniambia? Ni nini mko nayo?
Sasa wewe, sasa bibi yako si ni mtoto wangu?
Ni nini mko na bibi yangu? Chukua kwanza viatu zako. Ni nini mko na bibi yangu? Wakati yenye nimeenda, mbona hukumngoja wakati yenye niko? Mbona hukumngoja wakati yenye niko?
Sasa kununua viatu, kumpatia viatu, huyu ni mtoto wangu.
Mbona ungeningoja mimi? Ukuje uniambie maesani ndio hizi viatu nimenunulia familia yako, unipee niwapelekee.
Sawa, sikukugoja, lakini sasa kwa sababu nimenunua viatu niliwapatia, shida iko wapi?
Shida ni kwa nini unapea bibi yangu viatu? Unawapea kama nani?
Sina nawapatia kama watoto wangu.
Hivi wewe unajua mwanamke ana udhaifu yake, akiona wewe ndio unamnunulia vitu ataanza kukupenda. Mbona unamnunulia viatu?
Hapo ndio tumefikishana. Yaani sasa watoto wangu waanze kunipenda mimi?
Hapana, kuna kitu fiche hapa, kuna kitu hata venye wanasmile sio venye nawanunulia vitu ndio wanasmile.
Wewe sasa naona ufikiri vizuri. Yaani wakati unachukua unaleta bibi na unakuja kuishi kwangu, unamtesa, uwezi mnunulia viatu. Yaani kama mimi baba yangu yako nitaona watoto wakiteseka, huwezi nunua viatu. Unapata pesa ukienda kuzunguka zunguka tu, alafu unakuja kusema ati kuliko shukuru useme asante dadi kwa sababu unanifikiria.
Kuzunguka gani? Si nimeenda kutafuta kazi. Si nimeenda kutafuta kazi.
Yaani umeenda kutafuta kazi. Kama huwezi enda uone kitu kizuri, uletee familia yako. Mimi baba yako nikiona wako na shida niwanunulie. Kuna makosa nimefanya?
Hivi dad, usifanye nifikirie vibaya. Usifanye nifikirie vibaya.
Kwanza tutaelewana kwa sababu hivyo vile unaanza hivyo vile.
Hiyo viatu rudisha huko dad. Hiyo viatu rudisha huko, rudisha huko. Hiyo viatu sitaki. Sitaki hiyo viatu kwangu. Sitaki. Rudisha huko.
Sasa wewe inaonekana we ni mwanaume sasa unajiweza, si ndio? Hizi nyumba nimejenga kwa jasho. Tafuta nyumba ende ukomboe na uishi, hatutasumbuana na sitakuwa nikinunua bibi yako viatu. Sitaki mambo mingi. Sio ni mwanaume? Hama, para ulipi renti. Na kulipishanga renti. Uhame, utafute nyumba, ulipe rent, ukalishe bibi yako na watoto wako, uwanunulie vitu zenye unataka kununua. Mimi sasa niwache kwa sababu mimi nataka bibi yako. Umeona sasa mimi sijatosheka na mama yako, sasa unaona sasa mimi ni mpaka niingilie bibi yako, si ndio?
Lakini baba sio hivyo. Baba sio hivyo. Ujue sasa
Si ni wewe umesema sio hivyo aje? Sio ndio umeniambia hivyo?
sio hivyo. Unajua baba, hata nyinyi mnakosea kwa sababu mimi mwenyewe naenda kazi, nakosa kazi kabisa. Eh?
Nimerudi juzi karibu tulale njaa.
Sasa unakosa kazi. Already mimi nimesaidia. Unakaa nyumba siku ulipi. Wakati mimi nasaidia na kusaidia bibi yako juzi ameenda kanisa na slippers na mtoto hawana viatu.
Lakini
Sasa kuhurumia watoto wangu ni kusaidia, unaanza kusema ati mimi nataka bibi yako.
Lakini baba, angalia unatusaidia nyumba. Tena uwanunulie viatu. Mimi sifanyi kitu. Sasa hiyo bibi yangu ataniona aje? Kweli bibi yangu ataniona aje mimi?
Sasa hapo ndio sasa mwanaume unafaa ufikirie kama mwanaume. Lakini hiyo njia ya kusema ati nimesaidia, unaona ni kama sasa mimi nataka bibi yako, hapo ndio umevuka mipaka. Kwa sababu ungekuja uniongeleshe. Sasa unakuja kwanza na kifua, unanirushia viatu, unanirushia na madharau, unanigongea mlango. Ni kama unataka kunipiga.
Baba, Naumia, mimi naumia.
Unanionyesha nini? Umesahau mimi ni Mkristo.
Mimi naumia.
Haya yote nafanya kwa sababu mimi naona watoto wangu vile mnaishi. Lakini wewe huoni. Wewe unaona tu sasa umekorogwa kichwa ati.
Hivi lakini mimi mke wangu mimi ataniona aje?
Kwani ndio nakuuliza. Wewe si ni mtoto wangu?
Ni kweli mimi mtoto wako.
Mtoto wako si mke wako si ni mtoto wangu? Kwani sunjemuuliza kama mimi nilienda nikapeleka viatu kwa nyumba yake ama nilimpatilia hata hadharani?
Lakini sasa si ungenipa mimi nimupelekee. Sasa aje
Sawa, sikukupa. Yametendeka. Sasa unakuja kunibishia mlango na ukitaka kunipiga magumu. Eh? Kwani watoto wa siku hizi mmekuwa namna gani? Kwa nini mnakuwa na fikira za haraka haraka? Sasa umeanza kufikiria paka unaona tu mimi nataka bibi yako. Hakuna kitu kingine unaweza fikiria. Muhammad, mimi sina mambo mengine. Sasa wewe umekuwa mwanaume umejitoshelesha, muhamisha bibi yako, muende muishi, mimi sina mambo na nyinyi. Na hakuna siku utaona usumbufu hapa ati sasa ati mimi nanunulia bibi yako viatu. Kama nimekosa sawa. Tafuta nyumba, nakupea wiki 2. Tafuta nyumba, hamisha bibi yako hapo.